Ilikuwa huzuni kubwa na majonzi katika hifadhi ya maiti ya City wakati familia ya Rachael Njoki aliyefariki nchini Saudi Arabia ilipowasili kwa upasuaji wa mwili uliopaswa kufanyika leo, lakini haukufanyika. Kisa na maana, familia inahitaji mwelekeo kutoka kwa shirika la kimataifa la polisi la Interpol.
The reason they gave is that interested bodies should be involved.
How do you send your citizens to reach out to Interpol?
Nyuso zao zilionyesha uchovu, majonzi na uchungu mkubwa. Waanzie wapi kutafuta Interpol wakati msaada wao waliutarajia kwa DCI? Watetezi wa haki za binadamu waliowasili kuipa pambaja familia wana hofu kuu kwamba kucheleweshwa kwa upasuaji wa mwili huenda ni njama ya kuficha chanzo cha kifo chake, huku mwili ukiendelea kulala katika chumba cha maiti.
The merry-go-round that is happening is just meant to make the family give up on this matter so that justice can be taken away.
Wasiwasi wao unazidi kuongezeka kwani hakuna mawasiliano ya wazi kuhusu kifo chake, wakizingatia kuwa walipata habari za msiba huo mwezi mmoja baada ya Rachael kufariki.
Hatukuwa na contact, hakuacha next of kin. Hakuacha. Sasa mi siku wakati huo singeongea, hakuacha. Nikajiuliza next of kin, hata kama ni kazi lazima uandike. Imekuwaje sasa amepanda ndege na hana next of kin?
Japo familia imearifu runinga ya K24 kwamba si mara ya kwanza kwa Rachael kusafiri katika milki za Kiarabu katika mataifa ya Qatar, Lebanon na kisha Saudi Arabia. Kifo chake wiki chache baada ya kusafiri Saudi Arabia kinaibua maswali zaidi ya majibu. Kwa familia kufahamu ukweli kuhusu kifo cha Rachael Njoki aliyefariki nchini Saudi Arabia ni kama kutafuta pini kwenye bahari. Ni vigumu, nasema ni vigumu kuliko kufunika jua kwa kidole. Lakini kwao dua ni kuwa watafahamu ukweli kuhusu kifo chake na haki mwishowe itapatikana. Majibu Kitsao, runinga ya K24 katika makafani ya City, Nairobi.